Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Mara baada ya kushuhudia mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania ni Ruvu Shooting lakini pia na Simba Sports Club, na Simba wakibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli ambayo yamefungwa na nahodha John Raphael Bocco magoli mawili na goli lingine likifungwa na Chris Mugalu na kukamilika magoli 3-0 wakilipiza kisasi, lakini pia na mwendelezo wao wa magoli matatu. Dodoma Jiji magoli matatu, lakini pia Kaizer Chiefs magoli matatu na Ruvu Shooting leo wanapata kichapo cha magoli matatu, so ni mwendo wa matatu kwa matatu. Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba ameyaposti matokeo hayo ambayo leo wekundu wa Msimbazi wameyavuna wakivuna magoli matatu na point tatu, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: alhamdulillah, hii sasa sifa, yani mwendo wa tatu tatu tu, UTO mpo, angalieni trouser hizo kama zipo salama. Anaweka emoji za kukela kwamba UTO mpo, angalieni trouser hizo kama zipo salama, akiwatania watani zao wa jadi upande wa Yanga kuhusu matokeo ambayo Simba Sports Club leo wameyapata dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka. Simba wamepambana, Ruvu Shooting wamepambana. Dakika 45 za kwanza tukishuhudia Simba wakipata bao moja na dakika 45 za kipindi cha pili Simba wakipata mabao mawili, na katika magoli mawili ambayo yamepatikana kipindi cha pili na yote yakichangiwa na Bernard Morrison mzee wa kukera. Na siku ya juzi nadhani ulizisikia zile kesi za CAS, kwamba Bernard Morrison ameshtakiwa CAS na mambo mengine, zile kesi za uhamisho kutoka Yanga kwenda Simba, lakini anazidi kuonyesha ubora wake katika ligi ya Vodacom Tanzania. Leo Almanusra afunge goli, lakini goalkeeper au niseme mlinda mlango namba 1 wa Ruvu Shooting akamchezea madhambi, kilichopelekea Simba kupata penalty iliyokuja kufungwa na John Raphael Bocco dakika ya 87. Lakini kama angefunga Bernard Morrison, huenda siku ya kesho tungeweza kushuhudia vituko vingine, maana mchezo uliopita alifunga tukashuhudia kesi kuibuliwa, na unaambiwa kila Morrison anapofunga basi kuna kesi zinaibuliwa, lakini hajabahatika kufunga, lakini amechangia magoli mawili katika magoli ambayo Simba wamefunga matatu. Je, kupitia hizi kauli za Haji Sunday Manara kwamba hii sasa ni sifa, yani mwendo wa tatu tatu tu, UTO mpo, angalieni trouser hizo kama zipo salama. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next, bye bye.